Naitwa Johaness John, Success Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic inayosema hivi kwamba kama hauna kitu kabisa, fanya haya sita uwe tajiri hadi ushangae. Leo nataka nikwambie kwamba uwezekano wa kuwa tajiri hata kama hauna kitu inawezekana. Inawezekana kila siku ya Mungu unajiuliza maswali ya sintofahamu kwamba hivi nitaanzia wapi niwe tajiri? Nikijiona mfukoni sina hata shilingi 100. Mazingira yanayonizunguka hayaeleweki kabisa, familia ninakotoka haieleweki, wazazi nilionao hawawezi wakanisapoti, marafiki, ndugu, jamaa, hakuna msaada wowote. Lakini leo nataka nikwambie, hata kama huna kitu, kumbuka ni historia inaenda kubadilika kwenye maisha yako. Wewe utakuwa wa kwanza from zero to hero. Nataka uzingatie haya mambo sita, hata kama huna kitu leo, lakini nakupa uhakika haya mambo sita ukiyazingatia, basi utakuwa tajiri, utapata pesa nyingi, utakuwa mtu ambaye utabadilisha historia ya maisha yako. Kitu cha kwanza kabisa ambacho nakushauri kifanye ni kujenga kwanza mawazo ya kipesa. Unajua pesa ni mawazo, pesa ni maamuzi ndani ya akili yako. Pesa ni nini unakiwaza au unawazia maisha yako. Ukiwaza kwamba mimi lazima niwe tajiri, lazima nifanikiwe, lazima niwe mtu bora, lazima nifike mbali, lazima nimiliki pesa yote ninayohitaji kwenye maisha, basi hiyo itakuwa ni chachu na ni mwanzo wa hatua ya kutafuta pesa, ya kufungua milango ya baraka, ya kufungua milango ya utajiri, ya kuanza kuvutia pesa. Huwezi ukavutia pesa kama hautamki pesa, huwazi pesa na uhitaji pesa. Uhitaji tu hautoshi, unachukua hatua gani? Lakini kitu cha pili ambacho nakushauri, anza mara moja kukifanya kama unataka pesa nyingi, hata kama hauna kitu kabisa. Kumbuka kwamba hata bilionea bado ana bajeti. Kwa hiyo kila unachokipata, hata kama ni pesa ndogo, hata kama ni shilingi 1,000, ni 500, unafanya vibarua, unafanya kazi ambayo muda mwingine inakuchosha, inakuumiza na unahisi oh my God, what will I do? How will I become rich? Lakini nataka nikwambie kwamba hata bilionea unayemjua namba moja duniani bado ana budget. Kwa hiyo na wewe anza kutengeneza budget, anza kutumia kidogo zaidi ya unavyoingiza, anza kusave pesa, hata kama ni shilingi 100, 200, 300, nakupa uhakika ndani ya muda mrefu, naamini ndani ya muda mfupi utabadilisha historia yako na utakuwa tajiri kwa kutokea duniani. Lakini cha tatu ni usimamizi na udhibiti wa pesa yako ulionayo, hata kama ni ndogo sana. Ndio maana nakwambia je, hata kama una shilingi 1,000 ukiweza kuidhibiti isipotee ovyo, usitumie kwenye vitu vya ovyo, usipoteze pesa yako, hata kama ni ndogo, itazidi kuongezeka siku hadi siku, unakuja kuwa tajiri hadi unashangaa. Lakini cha nne ni ili ukue, anza kuweka pesa zako, hata kama ni kidogo, anza kuwekeza. Unajua kuna sehemu za kuwekeza pesa. Unaweza uwekeze pesa kwenye biashara, kwenye kununua kitu ambacho unahisi hichi nikikifanyia kazi kitaleta matokeo makubwa. Mimi natoa hii kwa sababu na mimi nimepitia hayo mazingira ya nilikuwa sina kitu na nikaanza tu kwa kununua mashine ya kuzalisha popcorn basi tu, lakini ndani ya muda mfupi nakwambia maisha yalibadilika, hali ikabadilika, uchumi ukakua kwa speed, na wakati nimeanza na mtaji wa shilingi 20,000. Ndio maana nakwambia na wewe, hata kama una mtaji kidogo sana, una shilingi 1,000, 2,000, 3,000, ukiweza kuitunza ukaitunza ukafanya kazi ambayo hata kama ni ndogo, hata kama inakudhalilisha ni ndogo sana na inaleta kipato kidogo, as long as haiendi kinyume na maadili, basi nakupa uhakika ndani ya muda mfupi utakuwa tajiri hadi wewe mwenyewe ushangae kabisa. Lakini cha tano ni kutengeneza malengo na biashara vyo vinaendana. Kivipi? Na maana gani? Kwamba malengo yako na biashara unayoianzisha lazima viwiane. Kwa sababu gani? Kwamba unapotengeneza biashara kinyume na malengo yako, itafikia hatua utachoka, utakata tamaa na hiyo biashara utaiacha. Ukishaiacha basi utakuta ni kama unakuja kuanza upya. Lakini unapoanza biashara, hata kama muda mwingine unahisi ni ngumu sana kupenya, lakini ukaianza kibishi hivyo hivyo ambayo inaendana na malengo yako, ni rahisi sana kuja kufanikiwa, kwa sababu kila siku ya Mungu utakuwa unapiga hatua. Lakini ukifanya biashara kinyume au tofauti na malengo uliyojiwekea kwenye maisha, Itafikia hatua sasa ile biashara itakuwa ni karaa, itakuwa ni mzigo, itakuwa ni chanzo cha kukosa furaha na amani, na hautoweza kufika mbali zaidi. Lakini cha sita ni kuongeza vyanzo vya kipato. Una kazi ni moja, tafuta namna ya kuanzisha hata kabiashara pembeni, tafuta namna ya kuanzisha miradi mingi mingi, hata kama ni mitatu, hata kama ni minne, ambayo unao uwezo wa kuisimamia vizuri au unao watu sahihi wa kuisimamia, hata kama ina pesa ndogo sana. Nakupa uhakika ndani ya muda mfupi utashangaa mwenyewe hadi uanze kusema oh my God, what happened? Lakini cha saba ni usijisahau. Kwenye kuelimika ni kitu cha msingi sana. Hata kama unafanya biashara zako, una huduma unatoa, jitahidi kusoma, jitahidi kufuatilia, jitahidi kupata maarifa, jitahidi kuuliza watu waliofanikiwa wametumia mbinu gani, jitahidi kuzungumza na watu ambao wamefanikiwa, kujifunza kwa watu waliofanikiwa, na hii itakuwa ni tiketi yako ya kuzidi kuwa mtu bora wa thamani na kuwa mtu mkubwa hapa duniani. Ningeomba uzingatie haya mambo saba, na kupa uhakika ndani ya muda mfupi utashangaa unabadilisha historia ya maisha yako. Historia ya umaskini itafutika, historia ya kukata tamaa itafutika, historia ya kuwa mtu wa chini ambaye hana mawazo ya kitajiri, hana fikra za kitajiri, hayo yote yataondoka, yatabaki ni historia, na wewe utakuwa ni mtu bora aliyefanikiwa, mwenye ndoto kubwa, mwenye malengo makubwa. Hata kama muda mwingine watu walikudharau, walikushusha thamani, waliona wewe huwezi ukatoboa, lakini leo nataka nikwambie, utafanikiwa, utafika mbali, utakuwa mtu mkuu, utapata pesa yote unayohitaji hapa duniani, hata kama leo hauna kitu kabisa mfukoni mwako. Mimi naitwa Kocha Johaness John. Usahau kunifuatilia na kuendelea kuwa mwanadarasa, kwani nakupa uhakika ndani ya mwaka mmoja historia ya maisha yako itabadilika, na ukishangaa zaidi, ndani ya wiki, mwezi, siku ngapi kadhaa tu utakuwa mtu bora na wa thamani hapa duniani. Asante sana and see you on the next lesson.